Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Tanasha Donna Oketch, kipenzi cha Diamond Platnumz, mama watoto wa Diamond Platnumz. Tanasha Donna Oketch kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti moja ya klipu fupi tu, kivideo fulani hivi ambacho unaendelea kukitazama hapo. Baada ya kuposti video hiyo, alikuja akaandika moja ya caption akisema ya kwamba, caption ambayo ilikuwa inasomeka kwamba everything is fine, thank you God, kila kitu kipo sawa, asante Mungu. Nafikiria sasa Tanasha Donna ni mtu ambaye ana furaha, ni mtu ambaye ana amani. Nafikiria kuna jambo ambalo alikuwa analifanya na sasa hivi mambo yako fresh. Nadhani ujio wa Tanzania amekaa takriban siku miezi kadhaa, watu walizungumza mambo mengi. Nafikiria kuna vitu ambavyo alikuwa na viseti, ndio maana ameweza kuandika moja ya ujumbe akisema kwamba everything is fine, thank you God, kila kitu kipo sawa, asante Mungu. Kwa sasa alirudi kwao Nairobi huko Kenya, na sasa hivi maisha yake yanaendelea vizuri tu, ndio maana unaona posti kama hizo akikwambia everything is fine, thank you God. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana wakijiuliza nini kilimpata Tanasha, ndio maana anakwambia everything is fine. Lakini mara nyingi wadau wanakuwa wanauliza kwa nini haposti kitu chochote kupitia ukurasa wake wa Instagram, mashabiki zake sasa hao. Lakini ukifuatilia posti ya mwisho ya Tanasha Donna Oketch kwenye ukurasa wake huu wa Instagram, ukiachana na Snapchat ambako ameanza kuposti siku za hivi karibuni, posti yake ya mwisho ilikuwa ni Juni 18, 2023, ndo posti yake ya mwisho Tanasha Donna Oketch kuposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Ni miezi kadhaa sasa imepita, lakini kwa sasa anatumia sana sana ukurasa wake huu wa Snapchat. Mrembo huyu kutoka Kenya, mama watoto wa Diamond Platnumz, kipenzi cha Diamond Platnumz. Ukiachana na maswali hayo, walimwengu wamempongeza kama huyu hapa akisema kwamba huyu ndiye mwanamke mzuri kuliko wote kwa mademu ambao wametembea nao Diamond Platnumz. Huyu ndio mwanamke mzuri kuliko wote kwa wanawake ambao ametembea nao Diamond Platnumz. Yaani kati ya warembo ambao Diamond Platnumz ameweza kutembea nao, amekuwa nao kwenye mahusiano, basi unaambiwa Tanasha Donna Oketch ni mwanamke mrembo kweli kweli, ni mwanamke mzuri kweli kweli kuliko wale wote, sijui kina Zari, kina Hamisa Mobetto, Zuchu, Wema Wasepenga na wengine wengi. Unaambiwa huyu ndiye mwanamke mrembo kuliko wote ambao Diamond Platnumz ameweza kutembea nao. Je, hilo unakubaliana nalo kwa asilimia ngapi? Dondosha maoni yako hapo chini. Lakini Tanasha utabaki kuwa ni mwanamke mrembo kweli kweli, ni mzuri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huwa ninajiuliza sana, Diamond Platnumz alipata wapi ujasiri wa kuacha pisi kama hii na akaenda kwa king'ang'anizi? Oh, unaambiwa watu wanajiuliza Diamond Platnumz alipata wapi ujasiri wa kumwacha mrembo kama Tanasha Donna Oketch na kwenda kwa king'ang'anizi, yani kwenda kwa Zuchu. Aliupata wapi ujasiri huo Diamond Platnumz wa kumwacha mrembo mzuri kama huyu, mrembo cutie kama huyu, na akaenda kwa Zuchu? Lakini huyu hapa by the way akaja akaandika maoni yake akisema kwamba utabaki kuwa ni mrembo wangu tu, nakupenda. Utabaki kuwa ni mrembo wangu, ninakupenda sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch mzalia Diamond Platnumz kopi nyingine. Wow. Tanasha Donna Oketch fanya kumzalia Diamond Platnumz kopi nyingine. Fanya kumzalia Diamond Platnumz kopi nyingine. Kimekuwa ni kilio cha watu wengi kwamba Tanasha Donna Oketch Aweze kumzalia Diamond Platnumz mtoto mwingine tena photocopy kama alivyo Nasibu Junior. Hebu andika maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.